Baada ya ilani ya Rais William Ruto kuwa waliojenga karibu na mto Nairobi kuhama,
The Ministry of Interior is hereby directed to enforce the relocation notices issued earlier upon their expiry at 6:30 p.m. today.
Amezuru eneo la Kiamaiko na ambalo Wakenya wengi walibomolewa majumba yao kwa kujenga karibu na mto Nairobi. Rais akiahidi kuwa serikali itawapa shilingi 10,000 za kutafuta makao pamoja na kifurushi cha chakula.
Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. There will be enough food for them. There will be blankets, there will be mattresses, and we are going to look after their children. And already the government has committed a billion shillings to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class.
Na kutokana na ilani kuwa awali majumba ya magorofa marefu hayangeruhusiwa kujengwa karibu na kambi ya wanajeshi wa Mathare, Rais ameamrisha kuwa majumba ya magorofa marefu yatajengwa eneo hilo ili kuhimili umati mkubwa wa watu.
Nimesema hapa Eastleigh, hapa ilikuwa zamani huwezi kujenga nyumba ipite orofa ya 12, lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka orofa ya 25 ama 30, ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood, na sisi wote tuendelee mbele.
Pia rais amewaahidi wakazi wa maeneo ya mabanda kuwa serikali itawapa fursa ya kwanza ya kumiliki nyumba za bei nafuu ambazo zinaendelea kujengwa maeneo tofauti ya mabanda.
Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi, kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa. Wiki hii tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 5,000 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule.